Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji wa TBC, bado tunaendelea kujivinjari katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni. Naweza nikasema ni viwanja ambavyo vimejaa vitu adhimu sana, rasilimali muhimu sana, na umuhimu wa rasilimali hizo sasa wakati huu ninakuelekeza katika jeshi la magereza ambalo pia limekuwa likijikita sana katika uzalishaji mali, lakini pia ndio wamekuwa shamba darasa. Lakini kwa wakati huu sasa, ili kuweza kupata maelezo zaidi, naungana na Afande Sakapu Daimu ili kuweza kupata maelezo mengi zaidi. Kwanza afande, habari ya wakati huu?
Nashukuru ni njema mtangazaji.
Naam, katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu kuna kitu gani kipi ambacho mmekuja nacho? Tunafahamu jeshi la magereza lina utajiri mkubwa sana katika uzalishaji mali. Sasa kwa wananchi wanataka kufahamu nini mlicho nacho kwa safari hii.
Kimsingi jeshi la magereza linashiriki katika maonesho haya ya Nane Nane, ambayo ni maonyesho ya wakulima. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunaonesha wananchi ikiwa ni pamoja na wakulima, lakini hata wafanyabiashara, kwa sababu jeshi la magereza kama lilivyo lina sehemu yake ya shirika la magereza ambalo linajihusisha pia kwa masuala ya kibiashara. Lakini katika eneo letu la Nane Nane Nzuguni mwaka huu hapa Dodoma pamoja na viwanja vingine katika kanda tofauti hapa nchini, tunaonyesha shughuli mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, ufugaji na utunzaji wa mazingira. Katika kilimo tunaonyesha kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula, ya kibiashara kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Lakini kwa ujumla mazao haya ambayo tunaonyesha katika maeneo haya, tunaonyesha pia shughuli ya msingi ambayo tumekuwa tukiifanya jeshi la magereza. Kama unaofahamu, sisi tunafanya shughuli ya urekebu kwa wafungwa. Kwa hiyo shughuli hizi tumekuwa tukizifanya kwa kuwatumia wafungwa kwa ajili ya kuwafanyia urekebu, ili pia wanapokuwa wanatoka baada ya kukamilisha adhabu zao, wanaporudi raiani wawe tayari wameshapata stadi mbalimbali za kuweza kuwasaidia katika maisha yao huko raiani, na hiyo kwa hiyo kupunguza masuala ya kihalifu na kadhalika. Kwa hiyo katika eneo letu kiwanja cha Nzuguni hapa Dodoma utaona kuna mazao mengi sana, kuanzia mazao ya chakula, mazao ya biashara yako hapa, lakini kwenye viwanja vingine. Lakini vile vile katika eneo hili sisi kama nilivyosema, jeshi la magereza tuna shirika la magereza ambao ni Shima tunaita. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunaonyesha. Tuna bidhaa za viwanda mbalimbali za samani, tuna viwanda vya maziwa kwa sababu tunazalisha maziwa, tunachakata maziwa, tuna bidhaa nyingi sana. Lakini pia tuna bidhaa za viatu, bidhaa za ngozi kwa sababu tuna kiwanda cha bidhaa za ngozi pale Kilimanjaro. Lakini vile vile tuna bidhaa za sukari kwa sababu tuna shamba letu la sukari pale Morogoro kwa kushirikiana na Mkulazi. Lakini vile vile sisi magereza tuna kampuni yetu tanzu ya ulinzi tunaita Shima Guard. Shima Guard kwa hiyo tuna bidhaa pale tunaonyesha namna ambavyo jeshi letu tunafanya nani hiyo kampuni yetu ya tanzu ya Shima Guard inavyoweza kufanya shughuli za ulinzi. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi waje wapate elimu kuhusu Shima Guard. Tuna askari wa kutosha kuweza kufanya shughuli za ulinzi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo vitu ni vingi sana katika jeshi la magereza.
Okay, vitu ni vingi sana katika uzalishaji wa bidhaa. Tuangalie sasa kwenye soko. Je, bidhaa zetu hizi mnazozizalisha katika jeshi la magereza mnazisafirisha nje na ushindani ukoje katika soko?
Mtangazaji, kwa kweli kwa sasa hivi bidhaa zetu ziko katika kukidhi soko la ndani, kwa sababu soko letu la awali kabisa katika kwa mfano mazao ya kilimo, soko letu la awali kabisa ni wafungwa. Sisi tunataka kwanza tutosheleze chakula kwa wafungwa, tuitosheleze kwa sababu kama unavyojua tuna idadi kubwa ya wafungwa ambao wanahitaji chakula kwa kipindi chote ambacho wanapokuwa wanatumikia adhabu zao, lakini hata mahabusu pale wanapokuwa wanasubiria uendeshaji wa shughuli zao za kesi, kipindi chote wanahitaji kula. Kwa hiyo magereza tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula kwa ajili ya kuipunguzia mzigo serikali.
Vipi utaalamu huu mnavyowafikishia wakulima sasa kwa wananchi huu?
Mtangazaji, nikuthibitishie na wananchi wote wa Tanzania kwamba jeshi la magereza kwa kweli inashirikiana na taasisi nyingi sana za kilimo hapa nchini, taasisi zote za mifugo. Kwa hiyo pia ni shamba darasa. Kama unavyoona hapa tulipo, wananchi wengi wanakuja kujifunza, lakini katika mashamba mbalimbali nchi nzima ambayo maeneo nchi nzima ni maeneo ambayo yanatumika sana kama shamba darasa kwa ajili ya wananchi wenyewe kama wananchi, lakini taasisi mbalimbali za mafunzo ya elimu ya shughuli za kilimo, ufugaji wa nyuki, masuala ya utunzaji wa mazingira, wamekuwa wakija kwenye jeshi la magereza kwa ajili ya kujifunza shughuli hizi.
Mtazamaji, hayo tu ni maelezo kutoka katika jeshi la magereza. Wamekuwa na mambo mengi sana, na naweza nikasema dhahiri shahiri na nadhiri ya jeshi la magereza unaiona huku, lakini pia huku shambani.
Hapa tu ni shambani ukishuhudia mazao mbalimbali, mboga mboga pamoja na mahindi kule nyuma yangu. Hii inakuonyesha ushuhuda kazi kubwa ambayo inafanywa na jeshi la magereza. Mimi ni Khalfan Binde, endelea kufuatilia vipindi katika maonyesho haya Nane Nane Nzuguni hapa jijini Dodoma. Piga picha ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko